Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya mapigano makali na ya muda mrefu, hatimaye mji wa Mosul wakombolewa na majeshi ya serikali ya Iraq. Rais wa Marekani matatani tena baada ya taarifa kudai kuwa mwanawe huyu amekutana na maafisa wa Urusi. Kampeni ya kupinga kodi katika taulo za hedhi za wanawake za pamba moto nchini India. Katika habari za michezo usiku huu, Rooney aisubiri Tanzania kwa hamu. Mshambuliaji huyu wa zamani wa Manchester United kusafiri na Everton baada ya kurejea katika klabu yake ya zamani na kusema amepania kushinda makombe zaidi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Iraq Haidar El Abadi ametangaza rasmi ushindi wa vita baada ya kukomboa mji wa Mosul kutoka katika kundi linalojiita Islamic State. Bwana Abadi ametoa hotuba rasmi ya ushindi ambapo amesema analitumbukiza kundi la IS katika pipa la taka, yani kwa sasa litabaki kuwa historia. Amevisifia sana vikosi vya Iraq katika uwanja wa mapambano na amesema wameukomboa mji wa Mosul bila kuwa na msaada wa majeshi ya kigeni. Mamia ya raia wameuawa kwenye mji huo huku miili mingine ikiwa imekwama chini ya kifusi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Zamani mji huu mkongwe ulikuwa ukinawiri kweli, lakini sasa umebakia kuwa magofu na kifusi tu. Miezi kadhaa ya vita vimesababisha uharibifu mkubwa. Majengo mengi yameharibiwa au kuangamizwa kabisa. Ali amekuwa akitumainia na bado anaendelea kutumainia kwamba kaka yake na familia yake bado angali hai. Shambulizi la anga limeharibu nyumba yao wiki chache zilizopita. Nyumba yao ilikuwa ikitumiwa na wapiganaji wa kundi linalojiita Islamic State. Ali anasema amezungumza na kaka yake kwa simu yake hii wakati alipokuwa amenasa chini ya kifusi cha jengo lao. Halafu akaacha kujibu. Kila waendapo waokozi wamekuwa wakikuta maiti zilizozeana. Inafikiriwa kwamba maelfu ya watu wameuawa wakiwemo wapiganaji wa IS. Familia hizi zimeweza kuishi hapa kwa kipindi cha miaka 3 chini ya udhibiti wa IS. Sasa wanaweza kuondoka na kuwafuata mamilioni ya raia ambao tayari wameondoka kutoka katika nyumba zao. Nafikiri itachukua muda sana kwa wao kurejea hapa.
There are 19 emergency camps in Mosul, and every day thousands, sometimes tens of thousands of people have fled the city.
Kuna kambi za dharura 19 katika eneo lililozunguka mji wa Mosul, na kila siku maelfu kwa maelfu ya watu waliokimbia nyumba zao hufika hapo.
The levels of trauma that we're seeing in Mosul are some of the highest we've seen anywhere.
Viwango vya shida wanazopata watu ni kubwa sana kuwahi kushuhudiwa kwingineko.
It's clear that the people who have fled Mosul, what they have endured is nearly unimaginable.
Ni wazi kwamba watu waliokimbia kutoka Mosul wamevumilia mengi sana.
Wengi watabaki na makovu ya vita hivi maishani mwao. Umoja wa Mataifa umesema huenda ikachukua miezi kadhaa, pengine hata miaka, kutatua janga la kibinadamu. Inakisiwa kwamba huenda gharama ya kurejesha miundo mbinu ya kimsingi tu kama vile maji safi na umeme inaweza kufikia dola milioni 770. IS bado wanadhibiti eneo la magharibi na kusini mwa Mosul, pia kwingineko nchini Iraq. Baadhi ya wataalamu wameonya kwamba ikiwa hali ya usalama haitoimarishwa vilivyo, basi IS wanaweza kuiteka tena miji. Ijapokuwa mji huu umekombolewa, lakini kwa familia hizi imewagharimu pakubwa sana. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na jinsi mji huo ulivyokombolewa unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata hilo la Mosul, mapigano na hatimaye mji huo kukombolewa na majeshi ya Iraq. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uchunguzi kuhusu madai ya ulanguzi wa fedha uliofanywa na Waziri Mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif umegundua kwamba kuna tofauti kubwa juu ya mapato yaliyotangazwa na familia yake na kiwango kikubwa cha utajiri aliyojilimbikizia. Ripoti hiyo ya uchunguzi imependekeza Bwana Sharif na familia yake wafunguliwe mashtaka ya ufisadi. Familia ya Bwana Sharif imekana vikali kufanya uovu wowote. Ujerumani imeilaumu idara ya upelelezi nchini China kwa kuzuia matibabu ya saratani kwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Liu Xiaobo na sio madaktari wake.
Lawama hizo zimetolewa baada ya kufichuka kwa video inayoonyesha daktari wa Ujerumani aliyemtembelea Bwana Liu na kumfanyia tathmini kutolewa kwa vyombo vya habari. Tume ya mishahara nchini Kenya imetangaza kupunguza mishahara kwa maafisa wakuu wakiwemo rais, magavana, mawaziri na wabunge. Mabadiliko haya yataanza baada ya uchaguzi wa mwezi unaokuja. Wabunge wa Kenya ni miongoni mwa wanaolipwa mishahara mikubwa zaidi duniani ikilinganishwa na pato la wastani nchini humo. Mishahara yao inatarajiwa kupunguzwa kwa asilimia 12 kwa dola 70,000 kwa mwaka. Mshahara wa rais utapunguzwa kwa asilimia 11 na kuwa dola 1,060 kwa mwaka. Na rais wa Marekani Donald Trump anakabiliwa na uchunguzi mpya kuhusu taarifa kuwa mtoto wake mkubwa amekutana na wakili anayehusishwa na uongozi nchini Urusi. Kitengo cha masuala ya sheria cha ikulu ya Marekani kimesema rais hakuwa na habari za mkutano huo uliofanyika muda mfupi baada ya kuchaguliwa mgombea urais mwaka jana. Kwenye mtandao wa kijamii jana usiku, Rais Trump pia alitupilia mbali kuwa ameingia makubaliano na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu usalama kwenye mtandao. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Wakirejea nyumbani Washington kutoka kwenye mkutano wa G20 nchini Ujerumani, Donald Trump na mkewe Melania Trump wanakabiliwa na maswali zaidi kuhusu uhusiano wa rais na Urusi. Kufuatia mkutano wao wa ana kwa ana na Rais Putin, Donald Trump alipendekeza nchi hizi mbili zinaweza kufanya kazi pamoja katika suala la usalama wa kimtandao. Lakini kutokana na kukosolewa na chama chake mwenyewe, Rais Trump anaonekana kuachana na wazo hilo. Kwenye mtandao wa Twitter anasema ukweli kwamba Rais Putin na yeye walijadili kuhusu usalama wa kwenye mtandao haimaanishi kuwa inaweza kutokea. Rais bado yuko kwenye shinikizo kuhusu madai kuwa Urusi iliingilia uchaguzi wa Marekani mwaka jana. Lakini suala muhimu zaidi si kilichofanywa na Urusi, bali ni timu ya Trump kushirikiana na Urusi uchaguzi wa Marekani. Na hicho ndicho FBI na Congress wanachunguza. Sasa gazeti la New York Times linasema lina ushahidi kuwa angalau baadhi katika timu yake ya kampeni walikubali msaada kutoka Urusi. Gazeti linasema kwa mujibu wa vyanzo vyake, mtoto mkubwa wa Donald Trump, Trump Jr, alikutana na mwanamke huyu Natalia Veselnitskaya, mwanasheria wa Urusi mwenye uhusiano na Kremlin, Juni mwaka jana kwa ahadi za kupewa taarifa za kumchafua Hillary Clinton. Trump Jr amekanusha kuwepo chochote cha maana kutoka kwenye mkutano huo. Donald Trump mwenyewe ameweka wazi kuwa hakuwa anajua chochote kuhusu mkutano huo. Ni kwa mara ya kwanza inathibitishwa kuwa kulikuwa na mkutano kati ya raia wa Urusi na mmoja wa watu wa karibu wa Trump. Bila shaka uchunguzi wa FBI utakuwa makini kujua zaidi kuhusu namna gani masuala haya yalifanyika. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Iraq Haider al-Abadi ametangaza rasmi ushindi wa vita baada ya kuukomboa mji wa Mosul kutoka kundi la Islamic State. Bwana Abadi ametoa hotuba rasmi ya ushindi ambapo amesema kundi hilo sasa ni historia. Imearifiwa kwamba Rais Trump hakuwa na taarifa ya mkutano baina ya mwanaye mkubwa na wakili anayehusishwa na uongozi nchini Urusi. Wakati huo huo, Rais Trump amekana kufanya makubaliano na Rais Vladimir Putin wa Urusi kuhusu usalama wa mtandao. Na nchini India, kampeni dhidi ya kodi mpya inayotozwa katika bidhaa haswa vitambaa vya kutumiwa wakati wa hedhi inazidi kupamba moto. Wakosoaji wanasema serikali inapaswa kuondoa kodi, ikizingatiwa kuwa wanawake wachache sana hutumia vitambaa hivi kutokana na unyanyapaa kutoka katika jamii. Watu wanaofanya kampeni wanasema serikali inapaswa kubadili mtazamo na wala sio kufanya bei ya vitambaa vinavyotumiwa wakati wa hedhi kuwa ghali zaidi. Beryl Wambani anaripoti.
Je, vitambaa vinavyotumika wakati wa hedhi vinapaswa kutozwa kodi au la? Ni swali ambalo limezua hisia na mjadala mkali duniani kote, na mjadala sasa umehamia India. Wanaharakati India wanaiita kodi ya damu. Wanasema kodi mpya inayotozwa bidhaa na huduma nchini humo ingepaswa kuwa njia mwafaka ya kuondoa kodi inayotozwa kwa vitambaa vya kutumiwa wakati wa hedhi ili viuzwe kwa bei nafuu.
Asilimia 12 pekee ya wanawake hutumia vitambaa vinavyotumika wakati wa hedhi. Wengine pengine hutumia tunachokifikiria nguo. Cha kusikitisha ni kuwa si nguo tu, bali pia mchanga, majani yaliyokauka na hata plastiki.
Kupata vitambaa hivi vya hedhi huwa tatizo, na gharama yake kuwa juu inaongeza tatizo zaidi. Kwa matokeo hayo husababisha maelfu ya wasichana kuacha shule kila mwaka pindi wanapoanza kupata hedhi. Lakini vitambaa vinavyotumika katika siku za hedhi hutozwa kodi ya asilimia 12, uamuzi ambao serikali inatetea.
Tukipunguza kodi inayotozwa vitambaa vinavyotumika wakati wa hedhi, makampuni ya kimataifa ambayo huunda vitambaa hivi havipaswi kuwatoza wateja bei ghali ili kupata faida zaidi. Na ili kuhakikisha vitambaa hivi vitauzwa kwa bei nafuu zaidi, basi yanapaswa kuchukua hatua madhubuti.
Serikali inasema kuwa vitambaa vya bei nafuu vinavyoundwa na mashirika madogo havitatozwa kodi. Kwa wanaharakati, swala nyeti sio kuhusu nani anayetengeneza vitambaa hivi, ila kwamba serikali inaviorodhesha kama bidhaa za anasa na wala sio bidhaa muhimu.
Naam, tuzungumzie zaidi swala hili, tuungane na Yasinta Ntuyeko, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kasole Secrets nchini Tanzania. Wao wanahusika na utengenezaji wa pedi hizi. Labda Yasinta, kwa nini watu unadhani kwa mfano India wanaweka kodi katika bidhaa hii ambayo ni muhimu sana kwa wanawake?
Si India tu, hata hapa Tanzania tunachajiwa kodi katika hizi bidhaa za wanawake tunaziita pedi au taulo za kina mama wakati wa hedhi. Na sababu kubwa ni kwamba bado jamii yetu ya Kitanzania haijaelewa madhara yanayotokana na mwanamke kukosa hizi pedi kipindi cha hedhi, na hawajajua kwa undani zaidi, hasa watoto wetu wa kike wanapokuwa katika mashule, wanapokosa hizi pads wanakimbilia kutumia vitu gani? Mara nyingi wanatumia vitu hatarishi na vinaathiri hata afya zao, lakini zinaathiri hata usikilizaji wao darasani kwa sababu wanakuwa hawana amani. Kwa hiyo swala la hedhi bado jamii inaona kama ni kitu cha siri, na unapojaribu kukiongelea kila wakati unaonekana kama unaingilia uhuru binafsi wa kundi fulani la watu, kitu ambacho si sahihi.
Lakini ukitizama kwa mtazamo labda wa mfanyabiashara, na wewe una kampuni ya kutengeneza hizi, huoni labda pengine serikali inaona ni sehemu ya kupata mapato mengi?
Ndiyo, ni kweli serikali inaona ni sehemu ya kupata mapato, na hata wafanyabiashara sisi wenyewe wengi wetu pia tunafanya hizi biashara za pads si kwa lengo la kusaidia, ni kama nafanya ili niweze kupata na mimi hela yangu nipate faida. Lakini ukiangalia kwa undani kabisa swala zima la pedi na wafanyabiashara wa pads, wengi wanahitaji pia na wao elimu ili waweze kuona kwamba wanahitaji kutengeneza bidhaa ambazo kweli zitamsaidia mwanamke, kwa sababu mbali na kwamba serikali inaweka kodi katika hizi bidhaa, bidhaa zingine unazikuta hazina ubora. Kwa badala ya kumsaidia mwanamke, zingine zinamwasha, zingine zinazidi kumletea matatizo. Na hiyo yote inatokana na kwamba sisi kama wafanyabiashara pia bado hatujaweza kuelewa kwa undani umuhimu hasa wa kutengeneza bidhaa bora, kwa sababu kama tutatengeneza bidhaa bora, hawa wanawake tunawapeleka katika hatari ya ugumba, tunawapeleka katika hatari ya kupata kansa za vizazi. Kwa hiyo bado elimu, mimi nazidi kusisitiza kwamba elimu inahitajika zaidi na zaidi ili kuweza kuona kwamba hili swala linachukuliwa.
Elimu sasa, elimu apewe nani? Kwa sababu ukitizama hata watu wanaofanya uamuzi wowote labda wa kisiasa, hata kama ni wanaume pengine, lakini wana mabinti, wana wake zao, wanahusika kwa njia moja au nyingine. Elimu wanapewa nani hapa?
Ya elimu, tunasema elimu inatakiwa ipewe jamii nzima, na ndio maana tunaona swala la hedhi salama si ajenda ya binti au mwanamke peke yake, ni ajenda ya jumuiya nzima. Kwa sababu tunapoongelea hedhi salama, tunaongelea swala zima la maji, tunaongelea swala zima la upatikanaji wa hizo pedi zenyewe, tunaongelea swala zima la sehemu za kutupia, tunaongelea swala zima hata la upatikanaji wa vyoo na hivi dustbin. Kwa hiyo tuna jamii nzima kwa kila ngazi tofauti tofauti, hata mainjinia wenyewe ambao wanatengeneza hivi vyoo, wengi hawaweki kichwani mwao kwamba hiki choo kinatumika na wanawake na kuna siku wataingia katika hedhi, watahitaji yani watakuwa na mahitaji maalum. Kwa hiyo elimu inahitajika kwa jamii nzima, na ndio maana huwa tunaadhimisha sherehe za hedhi salama kitaifa, kuelimisha jamii nzima iweze kuona kwamba tunapoongelea swala zima la hedhi salama ni zaidi ya ambavyo wanafikiri labda ni tunaongelea swala la pedi na nguo za ndani, ni more than that.
Naam.
Yeah.
Yasinta Ntuyeko, asante sana kwa kuweza kupata muda na kuweza kuzungumzia swala hilo.
Naam, tukiangalia mambo mengine tena, tuzungumzie swala la udanganyifu, na tunapozungumzia udanganyifu kwenye mitihani bila shaka utafikiria nchi moja au mbili, lakini kuna tukio ambalo limetokea hivi karibuni nchini Senegal ambapo watahiniwa 50,000 wamelazimika kurudia mtihani wa Kifaransa, historia na jiografia baada ya kupata maswali kabla ya mtihani wenyewe. Esther Kahumbi anatuarifu.
Kwa kawaida mtu huwa na nafasi moja tu, lakini nchini Senegal watahiniwa walilazimika kurudia mitihani yao ya somo la Kifaransa, historia na jiografia kufuatia visa vilivyoripotiwa wiki jana vya mitihani kuibiwa.
Sio rahisi, imetubidi kurudi hapa ilhali tulitakiwa kukamilisha mitihani yetu wiki iliyopita.
Imetubidi kufanya masomo ya ziada wikendi nzima.
Uchunguzi umeanzishwa na polisi wamewahoji maofisa wa elimu na kuchukua tarakilishi zao. Watahiniwa karibu 10 wamehusishwa na visa hivyo. Mitihani hiyo ilienea haraka kupitia mitandao ya kijamii.
Yote haya yanahusu usalama. Lazima uangalie hata wanaohusika na mitihani hiyo. Mara tu mtu akipata mtihani utakuwa umechelewa.
Mtihani huu unachukuliwa kama mmoja wa ile bora katika mataifa yanayozungumza Kifaransa barani Afrika. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, walikuwa ni watahiniwa 150,000 na sio 50,000, si mchezo. Na baadaye kidogo katika habari za michezo, Chelsea baada ya kumkosa Romelu Lukaku wamefanya usajili wa beki huyu Mjerumani kutoka Roma. Ametua rasmi darajani hivi sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo, na ni rasmi sasa baada ya sarakasi za huku na kule, Romelu Lukaku ni mchezaji wa Manchester United. Wamemsajili kwa pauni milioni 75 kwa mkataba wa miaka 5. Lukaku huyu atakuwa sasa na rafiki yake Pogba. Mabingwa wa England Chelsea ambao walikuwa tayari kutoa kitita walichotoa Manchester United walishindwa kufanikisha kumsajili mchezaji huyo kutoka Everton. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji yuko katika mapumziko nchini Marekani na ataungana na kikosi cha Man U ambacho kitacheza mechi zake za kujiandaa na msimu mpya. Wakati Lukaku akiingia Old Trafford, Wayne Rooney anaondoka OT na kurejea klabu aliyoanzia kucheza soka Everton. Mshambuliaji huyu ambaye amekwenda kwa uhamisho wa bure alianza mechi 15 tu msimu uliopita Man United. Amecheza mechi 559 na kupachika mabao 253 na kuwa mfungaji bora kabisa wa Man United. Everton wanakwenda Tanzania na amesema anafurahi sana kuenda Tanzania kwa sababu watacheza katika michuano ya SportPesa. Watapambana na Gor Mahia jijini Dar es Salaam baadaye wiki hii.
I enjoyed my time there, of course, but I needed to play more games, and
Nilikuwa na wakati mzuri Manchester United, lakini nilihitaji kucheza mechi nyingi zaidi.
I didn't play that often last season, and I know I'm at my best when I'm playing games consistently, and so I think I spoke with Jose, and it was the right time for me to leave and go and play somewhere else, and I firmly believe that Everton's the right club for me.
Sikucheza sana msimu uliopita na najua kiwango changu kinakuwa ninapocheza zaidi. Kwa hiyo nilizungumza na Mourinho na nikaona ni wakati mwafaka kuondoka na kwenda kwingine na familia yangu iliuona ni jambo zuri.
Na moja ya siri ambayo Rooney ameitoa ni kuwa miaka 13 ambayo alikuwa Old Trafford akichezea Manchester United, lakini usiku wakati wa kulala, nguo zake za kulala, yani pajama, alikuwa akivaa nguo za Everton. Na mimi nitakuibia siri yangu, usimwambie mtu. Tizama hiyo. Angalau wakati wa kulala na mimi hukumbuka nilikotoka. Na Chelsea nao wamekamilisha usajili wa beki huyu Mjerumani. Yuko wapi Mjerumani? Antonio Rudiger kutoka Roma kwa pauni milioni 29. Rudiger huyo alisaidia timu yake ya taifa ya Ujerumani kushinda kombe la shirikisho. Huu ni usajili wa kwanza mkubwa msimu huu kwa Chelsea. Beki huyo atavaa jazi nambari 2 mgongoni iliyoachwa na Branislav Ivanovic ambaye alikwenda Zenit St Petersburg ya Urusi. Katika tenis, Mwingereza Andy Murray ametinga robo finali katika Wimbledon baada ya kumchapa Mfaransa Benoit Paire kwa seti 7-6, 7-1, 6-4 na 6-4. Murray ambaye ndio bingwa mtetezi ametinga robo finali kwa mara ya 10 mfululizo katika mchezo uliodumu kwa saa 2 na dakika 21. Murray sasa atakutana na Marekani Sam Querrey siku ya Jumatano. Kwa upande wa wanawake, Mwingereza Joanna Konta na alimchapa Caroline Garcia kwa seti 7-6, 4-6 na 6-4 na kuwa mwanamke wa kwanza Mwingereza kutinga robo finali tangu mwaka 84. Konta atakutana na Simona Halep kesho. Mwisho habari za michezo. Naam, Uchina imeuita kuwa ni mradi wa Karne, mpango wa kutumia pauni karibu trilioni 1 kujenga miundombinu katika nchi zaidi ya 60. Marekani ikaachilia mbali uongozi wake wa kiuchumi duniani. China inajitokeza mbele sasa. Rais Xi Jinping anasema mtandao mpya wa barabara ya biashara utawafaidisha wote, lakini wakosoaji wanaonya kuhusu jitihada za China za kuwania ushawishi mkubwa ambapo itawafanya washirika kuongozwa nao kwa miaka kadhaa.
Kwa karne kadhaa, msururu wa ngamia ulidhibiti mtandao wa barabara ya biashara baina ya Uchina na nchi za Magharibi. Sasa Uchina inataka kuanzisha tena mtandao huo.
装节行，装节行。
Wakati Wu Xiandong alipoanza hapa miaka 34 iliyopita, Uchina haikuiuzia dunia chochote. Sasa ni mtu muhimu wa nchi inayodhibiti biashara.
压力确实很大，确实很大啊！
Tuko katika shinikizo kubwa. Matarajio ni mengi, lakini pia kuna matumaini makubwa. Tunahitaji treni ili tuendelee haraka na vizuri.
Shinikizo zinatoka juu, sio kwa wafanyabiashara, bali kwa rais. Marekani ikiwa haiongozi tena biashara, Rais Xi ameshikilia fursa yake. Anaiita ndoto yake mkakati wa maendeleo ya kuziunganisha na kuzishirikisha nchi za Ulaya na Asia kibiashara. Tayari Uchina inabadilisha maisha yetu ya kawaida. Soko hili la Yiwu mojawapo kubwa sana duniani. Lakini kuuza nje na kujenga nyumbani havitoshi tena kufanya uchumi huu kabambe kukua. Sasa inakusudia kujenga nje pia. Faida kwa wote, inasema Uchina.
I'll take 7,200.
Lakini mazungumzo yatakapokwisha, wafanya biashara wa Kichina watafaidika zaidi, dunia ikinunua vitu zaidi kutoka Uchina badala ya Uchina kununua zaidi kutoka nchi nyingine. Vipingamizi vinaweza kusababisha dhiki kubwa kwa uagizaji bidhaa.
Serikali inaweza kubadilisha sheria wakati wowote. Hakuna sheria madhubuti hasa.
It's a very grey area at the moment.
Ni eneo lenye utata kwa sasa.
If the government made it a little bit more clear on how to go about it, it would be a bit easier.
Kama serikali ingethibitisha wazi mambo jinsi ya utekelezaji ulivyo, ingelikuwa rahisi zaidi.
Lakini barabara hii mpya ya kuziunganisha nchi kibiashara ni ya Uchina kutatua matatizo ya Uchina. Huenda ikachukua mihula kadhaa kabla ya kujua kama barabara hii mpya ni mrithi bora wa barabara ile ya kale. Lakini kwa kuwa hakuna nchi nyingine inayopendekeza wazo kubwa hivi sasa, hii ni jitihada ya tamaa kubwa ya kuiunda upya karne yetu. Chama Omari Matata, BBC.
Namna sasa nisome ujumbe wako kuhusiana na ile taarifa ya vitambaa vya wanawake vya hedhi. Awami Hassan umetuandikia ujumbe wako, unasema asante sana. Unasema ni vyema kodi ya bidhaa hii ikaondolewa kwa wanawake. Kirati Kongole anasema ni changamoto ambayo inapaswa kutatuliwa. Na Vedasto Romani anasema watawala wanapaswa kupunguza kodi maana watumiaji sio wengi sana. Nashukuru sana kwa ujumbe wako huo ambao mmetuandikia. Naam, kabla sijaondoka tuangalie picha hii ambayo upepo umezua tafrani. Mtizame Rais Donald Trump wakati anaondoka, anataka kupanda ndege yake, upepo mkali ukaangusha kofia ya mwanajeshi huyo, unamuona hapo aliyosimama kikakamavu kabisa. Rais akaichukua akamvisha. Tizama lakini hapo tena wakati anampongeza, upepo huo ukachukua kofia na akajaribu kwenda kuichukua, wasaidizi wake wakamsaidia, yeye akapanda ndege akaondoka zake. Donald Trump, upepo mkali, lakini rais anajaribu kuwa karibu na walinzi wake. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.